Andika jina lake, andika jina, anaitwa nani? Nyie mnakaa hapa, nyie mnabembeleza hao watu hapa, mtakaa hapa, hamna kitu kinafanyika hapa. Wao wanajua kwamba hamna kitu. Andika jina lake. Afisa ushirika amezofisha ushirika katika halmashauri ya wilaya Uyui. Hakuna ushirika hapa. Ameipata notion, sijui ameipata wapi. Anaruhusu wananchi waendeshe mazao hapa, walime kilimo hapa bila kupitia kwenye ushirika. Jana tumesikia habari hiyo na leo tumesikia habari hiyo. Alafu nyewe mnakaa nao hapa. Hao wote. Wote. Kaijage, unisikize vizuri. Piga simu sasa hivi. Mpigie katibu tawala wa mkoa Msalika Robert Makungu. Mwambie amwandikie mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Uyui. Hao watoto waliotajwa hapa wasimamishwe kazi mara moja. Mamlaka ya nidhamu ishughulike nao. Kama ni fomu waende wakapewa fomu, kama ni charges wachajiwe. Amwandikie mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Asutumishi, unaelewa ninachozungumza hapa. Utawapa charge sheet na kila kitu. Tusikosee katika jambo hili. Hawa wote wamekosa sifa za kuwa viongozi. Na wale wananchi ambao wameendelea kulima kilimo hiki hapa, wote kamata. Na mahali pengine popote ambapo sijapaona, nikirudi baada ya wiki moja nikikuta mimi mtu anapamba hapa inayofanana na hii, ama zangu ama zake. Tuelewana hapa? Ama zangu. Wananchi, sina ugomvi na nyinyi kabisa. Hawa wasimame. Hawa wamekosa sifa za kuwa viongozi na kuongoza katika maeneo haya. Hawawezi. Nataka nikwambie mkurugenzi mtendaji na mkuu wa wilaya, wewe simamia mama, nimekwambia nitakusaidia jambo hili. Wala isikupe tabu. Ninajua unavyohangaika kupanda na kuteremka. Na mimi niko nyuma yako. Wala usio na wasiwasi. Haya yote nayotoa hapa, wewe simama katika nafasi yako, simamia. Sasa nataka tuunde kikosi maalum kinatoka huko huko kwenye halmashauri. Atasimamia mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji. Pita mashamba yote hapa Uyole, yote kagua. Ukimkuta sukuma ndani, wote kamata. Wote. Wala usimwangalie mtu usoni hapa. Hakuna sheria yoyote inayovunjwa hapa mkuu. Wewe ukifanya hivyo, wewe unachofanya ni kuzingatia sheria. Hapa wamevunja sheria, wamevunja kanuni ya pamba. Habari imekwisha. Habari imekwisha, habari imekwisha. Kuna mtu anabisha, nyosha mkono. Ujifanye tu unajikuna hapa. Kamanda mkuu wa polisi wa wilaya yuko wapi? Akamata wakina Mansuri wote na watu wote. Fanya operation maalum. Kuna kituo cha polisi hapa? Kiko wapi? Mkuu wa kituo yuko wapi? Amekwenda kumtafuta Mansuri. Haya. Tafuta na sungusungu. Mkuu wa sungusungu yuko wapi? Mkuu wa sungusungu. Mkuu wa sungusungu hapa. Yule kiongozi wa sungusungu. Mkuu wa polisi wa wilaya njoo hapa. Askari wote njoo hapa. Kamati ya ulinzi na usalama sogea hapa. Hapa, hapa sogea hapa. Wote kuja hapa. Pamoja na mkuu wa kituo. Apite kukagua mashamba yote. Ukikutwa una pamba chafu au umeacha wewe maotea ukakatia kwa chini sana na hukung'oa kama tulivyosema, wewe ni halali yetu. Ulipona Krismasi na mwaka mpya ukaponea chupuchupu. Safari hii ulikolala tumeamkia, ulikokuwa unafua tunaanika. Tutabanana hapa, tutakwenda na sera za mbanano. Mkuu wa polisi yule, mkuu wa kituo yuko hapa. Unayokufurahia sana pale, niliona unapiga kashikashi pale. Wewe pita leo, usiwaguse. Leo usiwaguse kabisa, na waombea msamaha. Lakini kesho baba unamkuta bado mtu. Wewe pamba usidanganye. Pamba ukikuta ikiwa changa imeshaota ina matawi, hiyo ni feki. Pamba inaota kama mchicha. Sasa mchicha unapoota, uliwahi kuona mchicha umeota saa hiyo hiyo una matawi saa hiyo hiyo? Wewe kama ukienda tu funua tu, ukifunua hivyo utakuta imekatwa, imekatwa. Maana yake ni kwamba alikatia kwa chini. Huyo ni halali yetu na mahali pake ni Lupango. Kama kule Lupango kumejaa, weka kwenye lori wakae huko. Alafu wachukue peleka mahakamani. Habari imekwisha. Hapa hakuna cha kusema kama ni hivyo biashara yenyewe mimi basi nitaacha sitalima pamba. Halmashauri ya wilaya Uyui ilishapitisha azimio la eka mbili mbili. Sisi mkoa tukaongeza ya tatu. Kwa hiyo hakuna cha kusema kwamba utakwenda kama huna, unaambia watoto watafanyaje sasa? Huna wewe, huna pamba itakuwaje? Mkuu wa wilaya vimba nao, Wewe shuka nao jumla jumla, wala usikae hapo na wabembeleza. Habari imekwisha. Kamanda wewe nenda zako.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.